Sari'un niqam. Dumisha neema hiyo Allah aliyokupa, ing'ang'anie, ichunge, angalia isije ikakutoka. Na neema inadumishwa kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah usipomshukuru huchukua neema yake haraka kabisa. Na kumshukuru sio kusema alhamdulillah rabbil alamin tu, umshukuru kwa vitendo, utumie kama vile ambavyo yeye anavyoridhia neema yake. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Mola wenu amekupeni tangazo maalum ya kuwa mkinishukuru nitakuzidishieni, na mkinikufuru eleweni ya kuwa adhabu yangu ni kali kabisa. Ama tabia ya sita ya mwanadamu, hubbuhu alkathir lilkhairi, mwanadamu kuipenda sana kheri, tena kuipendea nafsi yake. Walidhalika law ishna kama asha sahabatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam la umtirat as-samau alayna dhahaba, tungeishi kama walivyoishi masahaba, mvua mbingu badala ya kunyesha mvua ya maji ingenyesha mvua ya dhahabu. Kana sahaba kana ahaduhum yuhibbu alkhaira li akhihi bal rubbama qaddama akhahu an nafsihi, qala ta'ala wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Masahaba walikuwa wanawatanguliza wenzao kabla nafsi zao. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema mpaka mtoe kile mnachokipenda. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hatoamini mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake kile anachopendea nafsi yake. Angalia aliyemuumba mwanadamu jinsi anavyomchambua mwanadamu kuwa ni mwenye kupenda kheri sana na kuipenda nafsi yake. Mwanadamu ni mbinafsi. Pale aliposema katika suratu Al-Adiyat, innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Mwanadamu ni shahidi juu ya nafsi yake kuwa yeye ni mpenda kheri kupita kiasi. Idha massahu asharru jazua, shari hataki, ikimpata shari anababaika, anashindwa kuwa madhubuti akaweza kukabiliana na mitihani ya Allah. Daima yeye anasubiri mazuri tu, hategemei mabaya katika dunia hii. Ama tabia ya saba ya mwanadamu, hubbuhu alkathir lilmal, kupenda sana mali. Ushahidi ni aya niliyotangulia kuisoma, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'ul hayati dunya. لأن الإنسان يظن السعادة من المال أو المال هو السعادة. Mwanadamu anadhania kwamba saada ya kidunia hupatikana kwa mali. Lau kana kadhalika lama asha nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam faqiran, ingelikuwa furaha ya dunia ni mali, Mtume Muhammad asingeishi fakiri. Hamjui kama alikuwa fakiri? Hamjui ilikuwa rubbama yamurru alayhi ash-shahru au ash-shahrani walam yuqad an-nar fi baitihi, huenda hata miezi miwili jiko lake halikuwashwa. Wa Aisha kanat taqul kunna naishu bil aswadaini, tulikuwa tunaishi kwa vitu viwili vyeusi, tende na maji.
Angalia katika suratu Al-Fajr Allah anasemaje? Kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin watakuluna at-turatha aklan lamma watuhibbuna al-mala hubban jamma. Hubban jamman, hubban kathiran. Na mnapenda sana mali nyinyi wanadamu. Na ndio maana katika kutafuta alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, mnadanganyika na uwingi wa kutafuta mali mpaka mnajikuta mmeingia kaburini, mmeghafilika na akhera. Umauti ulipokuchukueni mnajikuta mko kaburini. Kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa'aw'a. Kukusanya sana mali wakati mwingine ni mitihani, ikiwa katika mali ile hujui haqqun ma'lum, kuna haki maalumu lazima uitoe. Sisi wa Yemen tunasema hagallah, zakatullah, mtu mpaka cha kwake cha kwake na cha Mungu cha kwake. Al-Imam Shafi'i kana yaqul, alikuwa anapenda kusema maneno mazuri sana juu ya mwanadamu kuwa mwenye qanaa. Anasema hiya alqanaatu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Kukinai jamani, kukinai ndiyo utajiri. Shikamana na kukinai, hakika yako utakuwa ni mfalme. Mtazame yule anaimiliki kila kitu katika dunia hii, siku atakapoondoka anaondoka na nini zaidi ya pamba na sanda tu. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni sio mgeni anayekwenda Sham au Yaman, mgeni ni yule anayeingia kaburini usiku wa kwanza, huo ndo mgeni. Kwa hivyo ndugu zangu, moja tabia ya mwanadamu ni kupenda sana mali. Walidhalika yaqulu ahadu ulamaina inna ad-darahima fil amakini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jamala wa hiya as-silahu liman arada qitalan wa hiya al-lisanu liman arada fasahatan. Anasema jamani, mali, pesa popote duniani pale humpa mtu uzuri, humpa heshima. Unaweza kumkuta kijana mdogo tu ana miaka 30 anaitwa mzee. Heshima yako mzee. Mzee mwenye umri wa miaka 80 anaonekana muhuni tu huyu, kisa pesa. Anasema pesa ndio silaha kwa yule anayetaka kupigana. Ushawahi kumuona mtu bilionea anasimama na yeye mbele ya mahakama, mheshimiwa hakimu huyu kanikosea? Nenda wewe, atakupelekea mawakili. Pesa inaongea. Na pesa ndiyo ulimi kwa yule anayetaka kuzungumza. Innal ghaniya idha tahaddatha bi khata'in qalu asabta wa saddaqu ma qala. Tajiri akiongea porojo, maneno ambayo haina mzani, watu wanampigia makofi, wanaambia safi sana mzee, hapa safi kabisa. Wa innal faqira idha tahaddatha bi khata' bi sahhin qalu akhta'ta ya hadha wa qulta dhalala. Asimame maskini aongee maneno pointi mtupu, hata maneno ya Mungu akiongea ataambiwa hii sio aya, haikuteremka Maka, imeteremka Uarabuni pale Bujumbura, ya kwako hiyo. Kisa maskini atakachokisema yeye sio sahihi. Anasema hatta alkilabu idha ra'at rajula alghina yawman hannat ilayhi wa harrakat adhnabaha. Hata mbu akimwona tajiri anajua kwamba huyu ndio mzee, anatoa ule mlio ya kutaka chakula. Si mnajua wafugaji wa mbwa, kuna mlio fulani akiutoa anahitaji chakula, alafu mkia anaufanya hivi, heshima na adabu. Wa idha raa yawman faqiran mashiyan Nabahat alayhi wa kasharat anyabaha au kama jaa. Amona siku moja maskini, utafikiri anajua kwamba huyu maskini, anampigia makelele, anamtolea meno yote nje. Mali ni neema ndugu zangu, neema kubwa sana ikiwa mtu ataitumia katika njia ya kheri. Asiseme mtu kwamba kuna msemo wa Kiswahili, sijui ndio msemo wa Biblia ule, tajiri kwenda peponi sawa anaangamia kupita katika tundu la sindano. Abubakar As-Siddiq alikuwa tajiri, yuko wapi sasa hivi? Uthman ibn Affan alikuwa tajiri. Khadija mke wa Mtume Muhammad kabla Mtume kumwoa alikuwa akimfanyia biashara zake, yuko wapi? Sema ghaliban matajiri wanajisahau, lakini usiseme kwamba matajiri wote wataenda motoni, si kweli. Kuna Abubakar yuko peponi, kuna Uthman, kuna Khadija, kuna masahaba walikuwa na mali. Sasa mwanadamu anapenda sana mali. Kwa nini anapenda mali? Anadhani kwamba heshima ni mali. Lakini angalia mtihani wa Mungu, wangapi ambao wana mali lakini haheshimiwi kama wengine. Pale wanadamu natakiwa mujue kwamba issue sio mali. Issue ni nini? Qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Utukufu unatoka kwa Allah jamani. Ahadu alulama yaqul ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa'anhu an-nasu qad malu. Ra'aytu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa'anhu an-nasu qad dhahabu. Ra'aytu an-nasa qad infaddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa'anhu an-nasu qad infaddu. Naelewa maana yake vijana wa Bujumbura? Anasema daima watu naona wakielekea wanaelemea kwa watu wenye mali, na kwa yule asiyekuwa na mali wanamkimbia. Naona watu wakienda wanawakimbilia wenye dhahabu, na asiyekuwa na dhahabu wanamkwepa. Naona watu wanamiminika kwenye mwenye fedha, na asiyekuwa na fedha wanamkwepa, kama vile mahujaji wanaporudi kutoka Safa na Marwa. Kwa hii ni tabia ya mwanadamu ambaye ni mimi wa kwanza naisema na wewe wa pili. Tabia ya nane ya mwanadamu, kukata tamaa haraka. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Az-Zumar anasemaje? Qul li'ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Waambie waja wangu waliotenda maovu, waliodhulumu nafsi zao kwa maovu na machafu mengi kabisa, wasikate tamaa na rehma za Allah. Usikate tamaa na rehma za Allah. Hakika ya Allah ni mwenye kusamehe madhambi yote. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Hud anasema wala in adhaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu layausun kafur. Ikiwa tutamwonyesha mwanadamu neema alafu kidogo tukamtikisa mambo yakienda vibaya, anakata tamaa haraka. Na si kukata tamaa haraka, anakata tamaa na hapo kwa hapo anakufuru. Tusikate tamaa. Moja ya wasemaji anasema, ya sahib alhammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allahu. Alyasu yaqta'u ahyanan bi sahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allahu. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan la tajzi'anna fa inna as-sani'a Allahu.
Idha bulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allahu wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Sikiliza vizuri wewe mwenye matatizo. Matatizo hatukosi. Hata uwe bilionea una matatizo. Inawezekana matatizo yako hayapo kwenye njaa, lakini yapo kwenye maradhi. Hayapo kwenye maradhi, yapo kutoelewana wake zako. Hayapo huko, yapo kwa mwanao, hataki kusoma shule na kusumbua. Kila mtu ana stress. Anasema ya sahib alhammi inna alhamma munfarijun, ewe mwenye ham, matatizo makubwa, mwenye dhiki, mwenye tafash, elewa ya kuwa hakika ya dhiki na tafash zinatatulika haraka. Abshir bi khairin, pata bishara njema, mtatuzi wa matatizo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, wakati mwingine mwanadamu hukata tamaa. La tayasanna, basi usikate tamaa. Fa innal kafiya Allahu, kwani hakika anayekutosha katika mambo yako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha bulita, utakapopewa mitihani, fathiq billahi, muamini Allah, ndio imani yako iongezeke zaidi. Alladhina katika suratu Ali Imran, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Muislam anapopata matatizo anatakiwa ndio imani izidi. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, hakika yule anayetatua matatizo ni Allah. Wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin, wallahi anasema mwanawachuoni huyo, na apa kabisa huna mwingine wa kutatua matatizo yako isipokuwa Allah. Fahasbuka Allahu, daima mtegemee Allah. Fi kulli laka Allahu, na ujue kabisa katika kila jambo Allah yuko pamoja na wewe. Alaysa Allahu bikafin abdah, hivi Allah subhanahu wa ta'ala hamtoshi mja wake? Amman yujibu almutarra idha daa, ni nani ambaye mja wake maji yanapomfika shingoni yuko hapa tight, nani ambaye anamuondolea matatizo pale ambapo anapomwomba Mola wake? Hii ni alama ya 8 katika alama za tabia za binadamu au katika tabia za mwanadamu ndani ya Qur'ani. Katika sura Fussilat Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yasamu al-insanu min du'ai al-khairi wa in massahu sharru fayausun qanut. Mwanadamu anapopatwa na matatizo fayausun, ni mwingi ya kukata tamaa. Qanut tena ni yule ambaye anakata tamaa zote kabisa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia muhadhara wetu huu, naomba nikupeni sasa tabia ya mwanadamu nyingine. Tabia ya mwanadamu mwingine ni mwingi wa kujidhulumu na mwingi wa ujinga. Hata usome vipi, mwanadamu bado ni mjinga tu. Wama utitum minal ilmi illa qalila. Na hii elimu mnaiona, mwanadamu kapewa mjanja, anatengeneza simu, anatengeneza makompyuta, malaptop, anatengeneza mandege, nimepewa ilmu ndogo kabisa katika ilmu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila mwenye kujua yuko aliyomzidi zaidi. Mwanadamu ni mjinga, na Allah subhanahu wa ta'ala anayasema hayo katika Qur'ani pale aliposema katika suratu Ibrahim, wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'mata Allah, mlichomuomba, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkisema mzihisabu neema za Allah alizokupeni hamwezi mkazihisabu zote na mkazikumbuka na mkazihifadhi katika kitabu. Innal insana la dhalumun kaffar, hakika ya mwanadamu ni mwingi wa kujidhulumu na ni mwingi wa kukufuru. Zote zinakuja kwa sigha mubalagha, mwingi wa kujidhulumu, mwingi wa kukufuru. Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Qur'ani inasema siku ya Kiyama wala hatukuwa dhulumu wao, ndio wale dhulumu nafsi zao. Katika suratu Al-Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala anasema Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mbingu na ardhi na majabali walipelekea amana, akasema ta amana ni nzito, hatuwezi kupokea. Mwanadamu kaubeba amana mwenyewe na akashindwa kuitekeleza. Hakika yake ni dhaluman, mwingi wa kujidhulumu, jahulan, na mwingi wa ujinga. Ujinga ni ugonjwa ambao ni mkubwa sana. Lidhalika kama huwa maarufun ladaykum ayuha alahibba, arrijalu arba'a, watu wako sampuli nne. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alimun fas'aluhu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye anajua, Allah akampa ilmu na anajua kwamba mimi ninajua, huyo kweli ndio alim, basi muulizeni maswali yenu. Wa kwanza huyo. Wa pili, wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fadhalika jahilun fa'allimuhu. Wa pili ni mtu ambaye ni jahil, hajui na anajua kwamba hajui, alhamdulillah, basi huyo ni jahil, mfundisheni, msaidieni. Wa rajulun yadri, na mtu wa tatu ni mtu ambaye anajua, ana ilmu, wala yadri annahu yadri, hajui kama anajua, daima anajiweka nyuma. Fadhalika mughafilun fanabbihuhu, hakika huyo ameghafilika, kajisahau, kasahau yeye ni nani, mzindueni, mwambieni yeye ni nani. Wa rajulun wanne, rajulun la yadri, hajui, wala yadri annahu la yadri, na hajui kama yeye hajui. Huyo ndo shida sasa hapa. Fadhalika mukabirun fahbusuhu au fahbisuhu, huyo ana kibri, mfungeni. Waqala akhar, na mwingine akasema, alaysa min albalwa biannaka la tadri wa annaka la tadri biannaka la tadri idha kunta la tadri walasta kaman dara fakaifa idhan tadri biannaka la tadri ara aljahla almurakkaba sharra da'i idha tasarbala bilghaba'i fa in muzija bi'ijabin wa kufrin fadhalika idhan anawinu ash-shaqa'i. Katika balaa nambari moja ni mtu kutojua na hajui kama hajui. Kama hujui vipi utajua kama hujui? Kwa hivyo mwanadamu hata ukimwona msomi vipi, Qur'ani imemponda kuwa ni mtu wa mjinga tu, ilmu aliyopewa ni ndogo sana. Tabia nyingine ya mwanadamu, ndugu yangu Muislam, ni kupenda kufurahi haraka na kuwa mwenye kupenda kujifaharisha. Qur'an nasema kumwambia Qarun pale aliposema innama utitu ala ilmin indi, Qur'an ikasema la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, katika suratul Qasas. Usifurahi sana juu ya neema za Allah, hakika Allah hapendi mwenye kufurahi sana. Furaha yenye fahari ndani yake imekusudiwa. Innahu la farihun fakhur, hakika ya mwanadamu ni mwingi wa kufurahi na mwingi wa kujifaharisha, fahari nyingi sana. Tunamaliza na tabia za mwanadamu kama zilivyokuja katika suratu Al-Fajr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. Mwanadamu ikiwa Mola wake amemtukuza, amempa neema, fayaqulu rabbi akraman, anasema alhamdulillah bwana, Mungu ananipenda mimi, Mungu amenipa, Mungu amenitukuza, amenikirimu, hajaniangusha. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqan, ama kimpa mtihani na akampa kipato kidogo, qadara alayhi rizqa ay dayaqa alayhi rizqa, anasemaje? Fayaqulu rabbi ahanan, anafikia tu anasema Mwenyezi Mungu amenidhalilisha mimi, nakosa gani?
Mimi nasali sala tano, wasioswali hawana shida, shida mimi tu, si ndio wanadamu tulivyo? Kumbe hajui kwamba anayepimwa ndio anayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, kwa leo tuishie hapa. Ndugu zenu kutoka Dar es Salaam, tumechoka sana, tumetembea sana, tulikuwa Kigali takriban zaidi ya mihadhara mitano sita tumetoa katika nchi ya Rwanda, katika jiji la Kigali, na kama mnavyojua safari kwenda kurudi, tumerudi Jumamosi, tukapumzika Jumapili na Jumatatu siku mbili, na leo tumeanza muhadhara tena, na kesho tutakuwa barabara ya 13 Buyenzi, na Alhamis tutakuwa hapa Istiqama Ibadhi, ndio tutafanya kuaga, na Ijumaa tutakuwa tuna khutba, tutaelezana khutba zetu zitakuwa wapi, mimi na wenzangu ambao tumeambatana. Ndugu yenu Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdali Al-Yamani almaruf Kishki. Nimekuwa maarufu kwa jina la Kishki kwa sababu kuntu muhibban li sheikhina al-Allama Faris al-Minbar wal-Kalima Abd al-Hamid ibn Abd al-Aziz Kishki. Nilipoanza da'wa mwaka 1996, alhamdulillah, nilipomaliza kuhifadhi Quran nikapenda sana nianze da'wa na mimi. Sheikh wa kwanza niliyompenda ni Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki, mwanachuoni mkubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, ambaye anaongoza kwa khutba za Ijumaa mpaka hivi leo hakuna aliyeziba pengo lake. Na ajabu, alikuwa ni kipofu. Shekhe aliyekufa hali ya kuwa amesujudu. Waulizeni mashekhe wa Kimisri hao watakwambieni. Amekufa akiwa amesujudu. Aliwaita watoto wake katika mwezi wa Rajab akawaambia, Ramadhani imebaki miezi miwili, sitofunga na nyinyi, nitakufa. Wakaanza kulia, alikuwa na kensa ya damu. Kwa nini unasema hivyo? Anasema daima namuomba Mungu achukue roho yangu nikiwa na umri kama wa Mtume Muhammad. Kama Ramadhani hii nitafika, nitakuwa na miaka 64, 63 nitakuwa nimevuka. Kwa hiyo naamini nitakufa kabla Ramadhani hii. Akawahifadhisha watoto wake Qur'ani wa kike, na amekufa ndani ya sijda ikiwa amefunga. Nilikwenda kumtembelea 96 nchini Misri, nikazuiliwa nisimuone. Kama mnavyojua Sheikh hakuwa muoga, Sheikh alikuwa ni mkali wa kusema haki. Nikaambiwa ukienda kwake utapata taabu, utaonekana ni katika wafasi wake. Kwa sababu ni mgeni nikaogopa. Mwaka wa pili 97 nikarudi tena Misri, nikasema hata nikikamatwa lazima nikamuone Sheikh Kishki, nimpe mkono, nimwambie mimi ni katika wafasi wake. Lakini nikaambiwa Sheikh amekufa katika mwezi wa Rajab. Walhamdulillah, kwa sababu yunsibunani ila Sheikhina al-Allama Abdul Hamid Kishki, walam unsab ila لاعب من أصحاب الكرة. الحمد لله. Sikuitwa Beckham, sikuitwa Ronaldinho, sikuitwa Gaucho. Ningeitwa Nurdin Gaucho ingekuwaje jamani? Si mtihani huo. Lakini nashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana Sheikh, na nikienda Misri lazima ninunue CD zake zaidi ya 80 100. Pesa zangu zote nanunua kanda zake tu. Kwa hivyo nikaanza kumwiga Sheikh. Kuntu uqallid hadha Sheikh hatta sammunani au sammaunani Nuruddin Kishki. Sio kabila yangu wala sio ukoo wangu. Asili yangu ni Yemen, katika masharifu wa Yemen. Kabila hiyo, na nafikiri wa Yemen mupo na mnajua, lakini alhamdulillah mimi nimeipenda hii jina na naitumia, na niombeni Allah subhanahu wa ta'ala anijalie na mimi niwe kama yeye, na ikiwezekana insha Allah nife kama alivyokufa yeye, pamoja na nyinyi wote insha Allah. Tuombe sasa muadhin atupigie adhana, nadhani baada ya hapo tena hakuna kingine na tutakuwa wenye kuswali. Au unasemaje katibu? Jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum. Ashkurukum jami'an, na kushukuruni wote ala hadhihi alfursa, kwa fursa hii. Khasa ashkur ulama al-Azhar alladhina subhanallah kullama ra'aynahum ra'aynahum mutawadhi'ina jiddan wa hum ulama. Sisi tunaona kwamba ni ulama wakubwa, mutawadhi'in, yastami'una ila shababin sighar kamithlina. In dalla ala shay'in inma yadullu ala mutawadhi'ihim. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala fima yaqumuna fihi au fima yaqumuna bihi fi mizani hasanatihim yawm alqiyamah. Na nakushukuruni wote kwa kunipa fursa hii. Insha Allah Tuendelee kuwa pamoja mpaka tutakapoondoka nchini Tanzania Jumamosi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wajuzitum khaira.